Kuna wengi hata hawajui kama miili yetu huwa inabeba sumu. Sumu? Sumu za namna gani? Twende tutajua. Mwili unaweza kupatwa na sumu au takataka zisizohitajika mwilini kwa namna mbili. Moja ni kupitia mazingira tunayoishi, yani viwanda, migodi na kadhalika. Na pili, kupitia vyakula au vinywaji tunavyotumia kila siku. Pia sumu kwenye mwili zinaweza kuingia kupitia dawa mbalimbali tunazotumia kwa ajili ya kujitibia magonjwa mbalimbali. Mwili huzalisha hizi sumu au takataka, yani free radicals, kila mara kunapofanyika mmeng'enyo wa chakula mwilini mwako. Sasa tuangalie ni namna gani unaweza ukagundua kama una sumu mwilini. Zipo ishara ambazo hutumika kusaidia kufanya utambuzi wa mwili wenye sumu nyingi. Zipo ishara ambazo hutumika kusaidia kufanya utambuzi wa mwili wenye sumu nyingi. Ishara kama kuwa na uchovu sugu, maumivu ya maungio, msongamano puani, kuumwa kichwa mara kwa mara, tumbo kujaa gesi, kufunga choo au kupata choo kigumu, kukosa utulivu, matatizo mbalimbali ya ngozi ikiwemo chunusi, pumzi kuwa mbaya, mzunguko wa